Nasimama kashujaa kutetea taifa langu.
Nimekubali ofa yako, lakini hautoweza kuniendesha kama ulivyokuwa ukimwendesha Afande Mlelema. Kesho unapelekwa mahakamani na itakuwa ni njia yako ya wewe kutoroka. Pia nimekutana na mwanasheria wako, anajua kuhusu hili. Chochote kitakachotokea ujue kilipangwa.
Safi sana Pops. Nilipanga nikuue, nikumalize kabisa kutokana na makosa yako ulionifanyia, lakini kwa hiki ulichokifanya umelipa deni, na siwezi kusema asante kwa sababu unafahamu.
Usizani nimefanya kwa ajili ya kukusaidia wewe, nimefanya kwa ajili yangu.
Police, police.
Ndaiga, Fish, mashujaa wangu nyinyi. Nilijua tu lazima mtakuja kuniokoa, na mnajua kabisa kuwa mliwahi kunikosea mimi. Ndaiga, ulimuua Afande Mlelema, hilo ndilo kosa lako. Fish, umetumia silaha zangu pasipo ridhaa yangu, na nilitaka niwape adhabu ya kifo, nilitaka niwapoteze kabisa, lakini basi kwa kuwa mmenitendea hili nimewasamehe.
Makoti, pengine hayo ni mawazo yako na hayawezi kuwa mawazo yangu, lakini naona hili swala unachukulia kawaida sana. Nikwambie kitu kingine, mimi silichukulii kawaida hata kidogo. Unaona sasa hivi upo hai, hiyo ni bahati mbaya. Mpango wangu mimi ulikuwa ni kuue kabisa. Makoti, sikupendi hata kidogo.
Unamaanisha nini?
Mimi nimeishi maisha kipindi ambacho wewe ni kiongozi na kipindi ambacho wewe sio kiongozi. Hivyo nilikuwa na uwezo wa kufanya kila ninachokitaka kipindi wewe haupo. Nilikuwa na uwezo wa kuchukua silaha nikafanya chochote, nikafanya chochote Makoti, kwa muda ninaotaka. Kwa hiyo kwa sasa hivi niliona nisichezee nafasi kabisa. Hebu angalia, ingekuwa ni wewe ungeweza kuacha nafasi kama hii Makoti? Makoti, ungeweza? Jibu ni kwamba usingeweza.
Fish, umeongea mengi sana, lakini sijakuelewa unamaanisha nini.
Namaanisha sikupendi kabisa Makoti.
Fish, nilitaka nikusamehe kwa hiki unachokifanya, sitakusamehe. Ndaiga, muue huyo tena haraka sana.
Ndaiga, wewe unaweza kuniua mimi?
Siwezi kukuua Feshi.
Nini kinaendelea?
Nadhani umesikia. Kwa sasa Ndaiga anafuata amri yangu mimi. Yupo chini yangu. Maana yake ni kwamba anafuata kila kitu ninachokitaka. Sasa labda mimi nimwambie yeye akuue wewe sasa. Makoti.
Mdogo wangu Simba yupo. Najua atanitafuta. Kwa hili mnaolifanya, hataua moja baada ya mwingine.
Hata mimi namshukuru Simba, namshukuru sana. Amefanya kazi yangu imekuwa rahisi sana. Kwa maana kipindi niko Marume nilikuwa siwezi kuzifikia silaha. Lakini baada ya yeye kunipa go ahead ya kuja kwako kukusaidia, ndio nimefanya kama hiki kitu unachokiona hapa. Hata hivyo, kumbe adui mpya ni Simba sasa. Baba yangu aliniambia kwamba nitakusaidia, na kweli imetokea hivyo. Lakini pia aliniambia kitu kingine kwamba mimi nitakuwa ni mfalme Mapalala, nitachukua nafasi yako. Pia naye naona hiyo ni nafasi ya pili inaenda kutimia. Siwezi kuvunja maagano niliyoweka na baba yangu. Nadhani tumeelewana Makoti. Sasa nakupa masaa 72 uwe umetafakari na kufikiria hili swala. Aidha ukubali kuwa chini yangu ili uwe hai, au ukatae ofa yangu ili ukinuse kifo chako. Ah, Makoti.
Makoti.
Police, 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 officer, police.
Vipi mdogo wangu? Wewe unatafuta nini Marume?
Baza Pops alisema nisije Mapalala. Nimwangalie shemeji wasije wakamuua.
Wakamuua? Ina maana huyu ni mke wa Pops? Na huu ni ujauzito wake.
Shemeji yangu.
Sawa. Haya, ongeleni bwana.
Unafanya nini Marume?
Marume mimi ni nyumbani.
Marume ni nyumbani? Kivipi?
Sio nyumbani tu. Yaani mimi hapa Marume hii yote, mimi ndo mfalme. Mfalme wa Marume.
Haya, sawa.
Mdogo wangu, mbona haraka sana? Nasikia mara ya mwisho ulikuwa unatafuta nafasi kwa Makoti. Vipi, ulifanikiwa?
Umejuaje?
Sasa dogo, kipi sisi tusichokijua? Kila kitu sisi tunajua.
Makoti anadharau. Alafu mimi simpendi. Nilienda kaniambia eti mimi mzembe.
Kweli dogo, unaonekana wewe ni mzembe sana. Halafu nikikuangalia unaonekana kama huna akili hivi.
Na wewe umeanza. Sipendi mtu akiniambia sina akili.
Dogo, dogo la Pops.
Afu usije kaambia vijana wa Makoti kama niko na shemeji, wasije wakamuua.
Hatuwezi kufanya hivyo.
Afu nimekumbuka. Wewe umesema huku Marume ni kwenu? Mbona Marume hamna mademu? Kuna waganga tu na wachawi.
Kuhusu uganga, babangu ndo ishu yake. Lakini kuhusu mademu, chunga mdomo wako. Sasa naanza kuona kumbe wewe kweli una akili.
Na wewe ni mganga?
Shem, habari? Naona mambo ni safi. Mambo yente. Muda sio mrefu natuletea kiumbe hapa. Vipi?
Ushacheki labda tukua wa kike au wa kiume? Eh? Pops.
Wewe una uhakika ni watu salama kweli?
Eh.
Wewe
Usimwambie brother Pops.
shauri yako, kwa makini na marafiki zako wa ovyo.
Police, police, officer, police, police, officer. Nasimama.
Johnson, Johnson. Baada ya muda mrefu umeonekana tena.
Pops. Muda mrefu sana Pops. Nategemea hata kazi yangu utakuwa umeimaliza sasa. Nimekuja kufuatilia kesi yangu.
Kesi yako? Yaani muda mrefu kiasi hicho unasema umekuja kufuatilia kesi sasa hivi? Ni muda mrefu sana. Na hata ukizingatia kwamba mimi sikuwepo, hii ni mara ya pili narudi tena hapa.
Natambua kwamba uko kwenye nafasi yako. Natambua vizuri sana. Na hata sababu iliyokutoa kwenye kiti chako pia naijua. Kwa sababu kuu ni mimi. Sikiliza Pops. Leo nataka kuvua maski ambayo nimekuwa nimeivaa kwa muda mrefu sana. Najua unanitambua mimi kama Johnson. Lakini mimi naitwa J Fish Sniper Troublemaker. Na huyu anaitwa Ndaiga, mtu mbaya. Ni rafiki yangu sana. Nadhani utakuwa unamkumbuka, lakini yeye anakujua vizuri.
Sura yake sio ngeni.
Sidhani kama unanikumbuka kwa sababu nilivaa kitambaa.
Oh. Indian Graveyard.
Ndio.
Uwezo wako wa kawaida sana.
Pops, uwezo wangu kawaida sana. Lakini unakumbuka ulinikimbia ile siku.
Ni kwa sababu ulitumia silaha.
Yeah. Hiyo siku sasa mimi ndo nilikushambulia na RPG. Nadhani utakuwa umeikumbuka vizuri. Ni mkono wangu.
Nimekumbuka vizuri. Hata mimi nilijua hii silaha imetoka kwenye mikono dhaifu. Mtu yeyote mwenye ujuzi wa kutumia silaha asingeweza kunikosa.
Dhaifu. Pops, nilikuonea huruma kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Ndaiga, si nilikwambia ile siku kwamba namuonea huruma huyu jamaa ni rafiki yangu sana?
Nakumbuka vizuri sana.
Umeelewa sasa?
Ndio, nimeelewa.
Na ulivyokimbilia sokoni, wale vijana waliokupiga mimi ndo niliowatuma. Nadhani uliogopa sana. Pops, wewe bado ni dhaifu sana.
Kwa hiyo mnataka kuniambia nyinyi ni vibaraka wa Makoti, si ndivyo? Mimi sio dhaifu. Nilifanya vile kwa sababu ya mdogo wangu asizurike. Kwa hiyo kwa wakati huu mdogo wangu hayupo, sina udhaifu tena.
Ah, uongo Pops. Wewe bado ni dhaifu. Kuna mtu umemficha Malume. Vipi, ameshajifungua au bado?
Umejuaje?
Kitu gani mimi sikijue? Nishakwambia mimi naitwa J Fish Sniper Troublemaker.
Yeah.
Mimi Malume ni nyumbani, ni kwetu kabisa kule.
Johnson, nikwambie kitu. Mke wangu akidhurika kwa lolote lile, nitakuua.
Pops, usitaje neno kifo. Yaani usitaje neno kifo Pops. Nachukia kusikia neno kifo. Kwa nini unapenda kutamka neno kifo? Yaani mimi nikakaue katoto kadogo na bomu. Tena bomu la mkono, mimi nikakaue eti.
Ndaigi. Kweli?
Dhambi kubwa sana.
Ah, bwana. Siwezi bwana. Siwezi kufanya hivyo. Siwezi kufanya hivyo Popsi. Siwezi kabisa. Alafu mimi akili yangu imeshachoka kusikia kelele za milipuko, yani shachoka. Juzi tu nimetoka kulipua hospitali hapa. Nadhani habari hiyo unayo. Na sijui kama una taarifa ya ndugu yako. Manake alikuwa hospitali anaumwa.
Ndugu yangu gani?
Bwana, usijifanye kama hujui bwana. Wewe hujui kama Simon alikuwa anaumwa yuko hospitali?
Kwa hiyo unataka kuniambia Simon amekufa?
Nimeshakwambia nimelipua hospitali. Nani anaweza akapona mbele ya bomu?
Yeah, kweli.
Nimeshamuua. Anyway, hata hivyo tuachane na habari za Simon. Sikuja hapa kwa sababu hiyo. Mimi nimekuja hapa leo kukuambia au kukutaarifu kwamba kuanzia sasa hivi nitachukua nafasi ya Makoti. Yaani shughuli zote ambazo zilikuwa zinaendeshwa na Makoti kwa sasa zitakuwa chini yangu.
Kwa hiyo unataka kuniambia Makoti amekufa?
Usijifanye hujui bwana. Kipo usichokijua. Eh? Nafikiri ulikuwa ni mpango wako. Ukatengeneza mpango Makoti aweze kutoroka. Kwa hiyo mkaandaa vijana ili waende kushambulia na kumtorosha Makoti. Kitu usichokijua, kijana huyo ni mimi. Na hapo ndipo ndipo yakajaga. Sikutaka kabisa kuchezea nafasi kwa sababu mimi Makoti simpendi. Eti wewe unampenda Makoti? Nafikiri hata wewe umpendi Makoti kwa sababu amemuua bosi wako Mlelema. Ndiyo, amemuua bosi wako. Nini unashangaa?
Makoti ndo alimuua Mlelema?
Ndiyo, Makoti ndo kamuua Mlelema, bosi wako. Kwani ufahamu hilo? Hajui. Eh?
Sasa Pops, nataka nikutoe mashaka. Mimi ni tofauti na Mr. Makoti. Taratibu wangu ni tofauti sana. Utofauti wa Makoti na J Fish. Mimi nitakuwa sidili na askari kabisa, sishughuliki na nyinyi. Ila mimi nitamuua raia yoyote atajaribu kupita kwenye njia zangu au kunipinga. Nadhani utaratibu utakuwa umekaa vizuri, au unasema? Mimi ndo mfalme mpya wa Mapalala.
Yeah.
Na huyu ndo mtu wangu wa karibu. Kwa hiyo chochote atachokuja kuambia hapa haupaswi kumpinga, kwa maana hiyo oda itakuwa imetoka kwangu moja kwa moja. Nadhani nitakuwa nimeeleweka sasa. Set. Ameelewa, si ndio? Pops.
Yeah. Mindo Johnson Sniper aka Trouble Maker. Furaha yangu ni kuona ex wangu anateseka. Shali kusuchu kimana na misala lukuki. Siogopi kuwapoteza kwa mabomu na bunduki. Hata mimi sijui nampenda kweli au ni wivu. Mbona simuwazi sasa, mbona nampa maumivu? Ila sijali, nitahakikisha wote wanyone kama simba. Maana nikilegea mpenzi wangu atapewa mimba. Najaribu kuvumilia na kumove on, lakini siwezi. Najikuta natengeneza vita kubwa kisa.
Mwanasheria,
Ndiyo.
mpaka sasa sijapata taarifa ya kaka yangu Makoti, na nasikia msafara wake umeharibiwa na bomu.
Nilifikiri mlipanga hivyo.
Haikuwa makubaliano yetu, au utakuwa ni mpango wenu binafsi?
Hapana, kijana wenu J Fish ndiye aliyelipua bomu.
Kwa hiyo huu ni mpango wa Jfish, si ndio?
Ndiyo.
Sawa, najua kwa kumkuta Jfish.
Pops, umeniangusha sana. Sikufikiria hata siku moja kama unaweza ukafanya kitu cha kijinga kama hiki. Umewezaje kumwachia Makoti bila ridhaa yangu, wakati unajua kabisa kwamba kesi ni ya kwangu? Nakumbuka mwanzo uliniambia kilichokufanya uvue vazi la polisi ni kwa sababu ya mambo yaliyokuwa yanaendelea hapa Mapalala. Haukuwa tayari kupokea rushwa, na mimi nilikuamini, nikaamini wewe ni askari shupavu kama mimi, lakini kwa hicho ulichokifanya Umevunja sana moyo wangu.
Kwa hiyo unataka nikupe taarifa gani? Ikiwa nilijaribu kukupa taarifa ya Mlelema juu ya kifo chake, lakini hukurespond. Mara nasikia uko hospitali, mara hospitali imelipuliwa, mara huku bomu. Unaweza kuniambia ni nini kilikuwa kinaendelea kwa upande wako?
Stori yangu ina utata sana. Nadhani nakumbuka mara ya mwisho wakati tunamkamata Makoti nilishambuliwa kwa risasi. Sikujua kama jeraha litakuwa serious. Lilileta shida kwenye mwili wangu. Na mara ya mwisho wakati nataka kukupigia simu nilikuwa nahitaji kukuambia hali yangu nilionayo, lakini ukanipa taarifa za kifo cha Mlelema. Sikuweza kukuambia chochote. Baada ya hapo nilipoteza fahamu na niliamka nikiwa hospitali. Na kuhusu mlipuko, Jeifishi ndo alifanya yote haya. Yeye ndo aliyelipua ile hospitali. Na anafanya yote haya kwa sababu ya wivu wa mapenzi tu. Ni kweli umemwachia Makoti?
Lengo langu lilikuwa zuri tu, ni kumfanya Makoti atoke ili tutengeneze mpango ambao utamfanya Makoti atoweke kabisa duniani. Ndio, nilikubali ofa yao ili kuwaonyesha kuwa niko pamoja na wao. Tukaandaa mpango mzuri pamoja na mwanasheria wake ili kuweza kufanya hili jambo liende. Makoti ni mhalifu sugu, akienda mahakamani anashinda kesi, anatoka. Kwa maana hiyo ni mtu ambaye alikuwa anatumudu sisi. Nikaona niunde mpango, na huu mpango ulikuwa lazima tumtokomeze kabisa, kushirikiana na watu wake. Kwa hiyo wao waliamini tayari niko upande wao, lakini mimi pia niko na mipango yangu. Niliwaambia akiwa anaelekea mahakamani watazuia gari na kumuokoa Makoti. Lakini cha ajabu walirusha bomu wakauana wenyewe kwa wenyewe. Kwangu mimi imekuwa ni jambo jema, kwa sababu mimi pia nilikuwa na mpango. Makoti akitoroka nimtafute kwa siri nimuue. Si unajua mbinu tunayotumia maaskari, na mimi nitaka nitumie mfumo wa kafu kwamba tunamuua bila vyombo vya habari kujua. Lakini mbaya zaidi, kijana aliyemuua ni kijana wake mwenyewe ambaye amemlea mwenyewe, ambaye ni huyo Jeifishi unayemsema. Na amekuja hapa anasema anataka kuchukua utawala wa Makoti, na amekuja kunitisha. Anafahamu mpaka familia yangu ilipo. Sina mashaka juu ya hilo, japo nina hofu juu ya mtoto wangu.
Ulikuwa na mpango mzuri sana, lakini ulipaswa kunishirikisha kwenye kila hatua unayoifanya. Alafu ulisema Afande Mlelema ameuawa. Vipi, umeweza kujua taarifa zozote kuhusu kifo chake? Namaanisha ni nani aliyemuua?
Jeifishi kasema kuwa Mlelema aliuawa na Makoti.
Kwa hiyo Jeifishi amemuua Makoti. Alafu Jeifishi huyo huyo amekwambia wewe kwamba Makoti ndiye aliyemuua Mlelema. Na Jeifishi huyo huyo anataka kuchukua nafasi ya Makoti. Kwa hiyo tuna adui mpya. Jeifishi sio adui mpya. Hajui kama mimi nipo mzima. Akijua atakimbia hapa Mapalala kwa sababu ananifahamu vizuri sana.
Nina furaha kwa sababu bado uko hai, lakini Jeifishi amesema amekuua.
Tumshukuru dokta kwa sababu alinitoa pale mapema kabla jengo halijaanguka.
Tuanze kazi.
Tuanze kazi.
Police, police, police. Police, police, police. Officer. Police, police, police. Police, police, police. Officer. Police, police, police. Police, police, police. Officer. Police, police, police. Police, police, police. Officer.
Nasimama kashujaa kutetea taifa langu, japo nakata tamaa nikiwaza familia yangu, mdogo angu vipi wakiamua kumdulu, siku ikipita tukwe kwa Mungu tunashuka.